Leo tunapika keki ya choco powder. Haya ni mayai yangu matano. Nimepima unga kipimo kimoja na nusu na nikabakisha kidogo. Nimepima kimoja na nusu nikabakisha kidogo. Ndio hii katika hii bakuli. Na hii ni almond, nimetoanisha ile skin yake. Sasa hii ni almond yangu nime nini. Alafu na hii ni cooking oil. This is cooking oil. Alafu hii ni baking powder yangu. Hii ni vanilla essence. Alafu hii ni sukari yangu. Na hii ni butter. Na hii ni cocoa powder. I mean, napika keki ya cocoa. Nimekosa chocolate powder, so tunatumia cocoa. So haya ndio mahitaji yangu ya keki yangu ya leo. Hizi ndio vitu vinavyotakaniwa kwa kupika keki yangu ya leo. So nimeweka mayai manne hapa kwa bakuli. Nitatia na sukari alafu nipige. Sukari yangu ndio hiyo nimetia. Nitapiga na mchapo ama nitatumia mixer, nitapiga mixer na mixer mpaka ishikane, kisha later nitatia vanilla essence yangu, alafu baadaye nitatia mahitaji mengine. So stay tuned kwa maelezo zaidi, lakini haya ndio mahitaji yetu ya keki yetu ya leo. So tutapiga keki yetu, mayai yetu na sukari. Nitachanganya mchanganyo huu mpaka uchanganyike, alafu nitawapatia majibu yake. So stay tuned kwa muda, acha tupige hayo mayai na sukari mpaka ichanganyike. So hiyo ndio mixer yetu, mayai yetu na sukari. Almost done, tunakaribia kumaliza. Tunachanganya, tunaangalia kwa mchanganyiko iko sawa. Sasa itakayobaki sasa tutaenda kuchanganya zile vitu vingine, mahitaji yetu mengine. So mayai yetu iko tayari kama unavyoona. Nitachota baking powder kwa hii kijiko, nitachanganya kwenye unga wangu. Cha baking powder, alafu nitakoroga, kisha ndo nitatia kwenye nini yangu, kwenye mixer yangu ya mayai. Nimeweka butter, kuyayusha butter. Butter yangu nimeyayusha, ndo hii nimeyayusha, niweze kuitumia. So ninachanganya huu unga wangu na baking powder, kisha tututie kwenye mayai yetu. Nitatia vanilla harufu kiasi, ndio hiyo. Nitakoroga mayai yangu, kisha sasa tutatia unga wetu polepole. Nitatia unga wangu polepole katika mayai yangu. Hapa natia unga wangu kisha nikikoroga. So nitatia hivyo kwenye nini mixer yangu, alafu nikoroge. Ukumbuke hii ni kiasi tumeweka, tutaongeza unga. Nimepima tu moja na nusu, ndio nikaweka ile nyingine pending. Nitamix hivyo mayai yangu, kisha nitaongeza tena, sababu mchanganyiko kidogo haujakuwa vile unatakana unga keki ukue. So nitaongeza tena, nitaongeza tena unga. Unga tutaugawanya mara mbili kwa sababu ya ile powder. So tutaugawanya mara mbili. So sasa hii nitatia inaitwa nini? Butter yangu, kuna butter yangu na cooking oil. Juu butter yangu ni kidogo, ikabidi niongeze na cooking oil. Unaweza penda kuweka Cooking oil ama butter ama hata Blue Band. Lakini butter yangu kidogo ndio maana nikaongeza na cooking oil. So nitamix hivyo. Ongeza tena kidogo. Haya, changanye. Nitaongeza tena na nitatia hizi almonds zangu. Almonds, naweka almonds zangu. Alafu nikoroge pamoja, kisha niugawanye unga wangu mara mbili, niweke katika sufuria yangu ya baking na niweke kwa oven. So stay tuned kwa maelezo zaidi. So hii ndo mix yangu, nitaigawanya mara mbili sasa. Hii ndo mix yangu, nigawanye mara mbili ndo nitie hii powder. So wacha tugawanye mara mbili. Hii ndo nyingine nimetia powder, cocoa powder, chocolate ndio hii. So tutaweka kwa hii baking yangu hapa, na oven imesha heat, ndio hiyo oven heat. So nitaanza kumimina kwenye hii sufuria yangu. Anyway, najaribu ku create pattern. Naweka hii. Naweka hii kwanza, kisha nipatilize kuweka hii ya pili. Hivyo ndo nafanya, unavyoona. So hii ndo final result. I mean, tumeshaeka keki yangu hivyo, nimepanga hivyo ku create some pattern, yani iwe kama design ya zebra. So nitakayobakia sasa hii ni kuweka kwa oven. Nitaweka kwa oven yangu, nitaweka kwa oven yangu, tutaacha bake, tutangojea majibu baadaye. Nimeweka hiyo degrees, ni bake up and down. Hii ndo keki yetu, hii ndo matokeo yetu. Yani nimetoboa hivyo kuangalia kama katikati kumeiva, lakini hii ndo keki yangu. Hii ndo keki yangu na hii ndo ilivyotoka, kwa hivyo na iko hivyo. So hii ndo keki yangu, tutaiacha ipoe alafu tuikate. So hii ndo majibu yetu, na nashukuru kuangalia kwa channel yangu na keki yangu ya leo. Ni keki yangu ya leo ya keki. Hii ndo keki yetu, tutaikata baadaye ikishapoa. So stay tuned kwa matokeo zaidi. Asanteni. Hii ndo keki yangu nimeikata, nitaiacha ipoe. Hii ndo keki yetu, hii ndo matokeo yetu. So hii ndo keki yetu ya iko na almond na iko na rangi ya choco powder. Asanteni kwa kuangalia channel yangu na stay tuned kwa mapishi zaidi. Mungu awabariki. So hii ni keki yetu, unaweza chukua na chai ama juice, breakfast, ni kama snack, ni kama dessert. So asanteni kuangalia channel yangu na Mungu awabariki kwa mapishi zaidi. Stay tuned. Shukran.